Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unatamani kuwa sehemu ya familia ya Hatua TV? Ni rahisi sana. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kupitia ukurasa wako wa simu hapo ama laptop ama tablet, upande wako wa kulia mwa screen, basi utakutana maandishi yameandikwa subscribe. Gusa hayo maandishi mekundu, kisha utagusa alama ya kengele sehemu imeandikwa all notification ili kufungua taarifa zote punde tu tunapopandisha hewani, basi nawe utajulishwa habari zote mapema kabisa. Katika mitandao ya kijamii Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Katika moja ya tukio na habari kubwa sana leo ni ile kumbukumbu ambayo huwa tunakumbushwa kuweka akiba ya maneno yetu. Asilimia kubwa midomo huwa inatuponza sana, na ni mara nyingi sana hapa huwa nazungumza kwamba unapomsema mtu ama unapozungumzia mtu, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka akiba ya kile unachokisema, kwa sababu hujui na huwezi jua kesho itakuwaje, kesho huyo mtu atakuwaje. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa maarufu kwa sababu tu ya kusema watu, mpaka amekuwa na AKA yake kazini kwake wanamuita Mwijaku msemaji wa maisha ya watu. The thing ambacho sina hakika kama ni kizuri sana, lakini ndio utambulisho wake kwamba yeye ni msemaji wa maisha ya watu. In one way or another ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wanachunguza na kufuatilia maisha ya watu. Lakini kwa Diamond Platnumz this time around imekuwa tofauti sana. Ni kama ameamua kunyamaza kidogo na kumpa nafasi, huku wengine wakisema kapewa pesa ili ampromote na Diamond Platnumz kwa sababu ameandamwa na kuzungumzwa mambo mengi sana, show mbovu, amepotea, anapoteana na mambo kadha wa kadha. Sasa wengine wamesema hii inaweza ikawa ni promotion technique ya Diamond Platnumz ambayo ameamua kuifanya. Kwanza kupitia Insta story yake, Instagram account yake, alianza kwanza kwa Twitter, akaposti picha ya Diamond Platnumz ambayo imeambatana na helicopter, akasema nitaweka wapi sura yangu jamani? Mwambino wiki ijayo helikopta yake inaingia. Wiki ijayo jamani. Akasema nakwenda kuaibika jamani, Mwambino kakamilisha usajili leo mchana huu. Yani mchana wa leo kakamilisha usajili wa helikopta yake kwa mujibu wa kauli ama maelezo ya Mwijaku. Lakini hakuishia hapo, alienda tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza mambo yafuatayo. Mimi sometimes huwa sipendi kuzungumza sana wakati uthibitisho upo. Akarekodi video ambayo anazungumzia ujio wa helikopta hiyo, na huyu ndiye Mwijaku akizungumza, msikie hapa.
Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani. Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu? Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
Jishushe.
Hasiwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used.
Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Helicopter ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake? Mtumba.
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi.
Au sio yake?
Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helicopter ndugu zangu inaingia, ndio kishindo anachokuja. Nitaweka wapi?
Huyo ndo Mwijaku bwana, anasema helikopta ya Diamond Platnumz inaingia, ataweka wapi sura yake yeye, itakuwaje? Kwa sababu alimsema vibaya mno. Lakini ni anasikika moja kati ya washikaji aliokuwa nao pale, anamshauri hakuna namna unaweza kufanya zaidi ya wewe kujishusha tu. Jishushe, maisha mengine yanaendelea. Anasema we thubutu, hawezi kujishusha na ataendelea na msimamo wake, na nzuri zaidi ni kwamba atabadilisha tu. Kama alisema hawezi kununua helikopta na hakuna helikopta iliyonunuliwa, basi safari hii atabadilisha, atasema amenunua helikopta fake na ndo amekuja kutua nayo. Diamond Platnumz kishindo anachokuja nacho, kama alivyotangaza kwamba kuna kishindo kikubwa, basi si mtangazaji mpya bali ni ujio wa helikopta, kama ni kweli. Lakini kwa sababu sijui imekuwaje, maana mpaka saizi Baba Levo yupo kimya, na tunajua ni moja kati ya watu ambao wameongea sana, walisema wao mwezi wa 8 hautopita, mwezi wa 8 mwaka jana, mpaka leo hii ikawa kimya. Maybe ameamua kunyamaza ili aje aseme zaidi baada ya hiyo helikopta kutua. Swali la msingi ambalo lingine pia aliulizwa na rafiki yake ni kwamba hiyo helikopta itatua wapi? Kwa mujibu wa maelezo ya Mwijaku ni kwamba alikuwa anataka awe anaipark Masaki, ila gharama akasema ni kubwa, so atakuwa na park airport, sehemu ya uwanja wa ndege, mtu atakayeitumia, ina maana atakapotaka kuitumia ataenda pale. Na kingine ambacho amekizingatia zaidi katika hilo ni kwamba alienda wizarani kuomba vibali vya kumruhusu kupaki pale airport. Na maana hapo moja kwa moja itakuwa ni wizara ya usafirishaji sasa ambayo inadili na mambo hayo. So ni hatua kubwa kama kinachozungumzwa ni kweli, na ni sehemu ambayo wasanii ama watu maarufu huwa wanaendelea kutengeneza reputations zao kwa maana ya umaarufu, lakini pia na kutunza zile brand zao, kwa sababu mtu unapozidi kuwa mkubwa ama unapokuwa na nafasi kubwa zaidi katika jamii, watu wanatamani na wanapenda kuona pia vitu ambavyo wanavifanya vina ukubwa kiasi gani, vina ukubwa kwa namna gani, kwa sababu huwezi ukawa unatangaza ama unajitangazia all the time wewe ni msanii mkubwa, unatembelea gari ya kawaida ama una investments za kawaida. Na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akifanya uwekezaji mkubwa katika maeneo tofauti tofauti, upande wa media amefanya hivyo, ingawa pia kuna partnership, kwa sababu huwezi ukasimamisha kampuni sometimes mwenyewe, japo wapo wanaosimama one man army, lakini wengine huwa wanashirikiana na watu kwa kuweka shares na stuff kama hizo. So hongera kwake if this news is real. Na kingine ambacho wengi tunatakiwa kumpongeza Diamond Platnumz ni kwamba amejitahidi basi kuileta hii kimya kimya, na tunasubiri hiyo wiki ijayo. Uzuri hatujaambiwa ni siku gani, lakini endelea kukaa karibu na Hatua TV, tutahakikisha hii taarifa aliyoitoa Mwijaku, je, ina ukweli kiasi gani na ni inamaanisha nini hasa katika ujio wa hiyo helikopta anayoizungumzia. Hii ni Hatua TV. Stay tuned na nitakuletea habari kamili. Kwa sababu gani? Si kila neno analosema Mwijaku, Baba Levo ama H Baba linakuwa ni kweli. Wakati mwingine tunalazimika kuwahabarisha kutokana na kile walichokisema, ili pia wanapokuja kutudanganya tuje tuwaaminishe vile vile kwamba these guys walitudanganya. Acha comment yako, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.